Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ukisoma hapo utauona ukoo wa Yesu, yaani Yahushua. Hata mimi Adamu nina ukoo wangu. Kabila la Waha, kabila nzuri sana katika nchi yetu ya Tanzania, tena linasifika sana kwa uvumilivu na utafutaji na upendo. Kabila la Waha, kabila nzuri sana katika nchi yetu ya Tanzania, tena linasifika sana kwa uvumilivu na utafutaji na upendo.
Familia Baravungwa ndio ukoo wangu, Mungu ameruhusu nimezaliwa humo, siyependa wa kwao, yani ukoo wake huyo ni mbaya sana, asiye amini.
Mama, na ndugu,
Familia Baravungwa ndio ukoo wangu, Mungu ameruhusu nimezaliwa humo, siyependa wa kwao, yani ukoo wake huyo ni mbaya sana, asiye amini.
baba, mama, Yeshua ni jina la Kiebrania, lakini Daudi ni mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa Yuda ndugu zake. Yuda akazaa Peresi na Zera na Tamari. Peresi akamzaa Esrom na kadhalika.
Nchi ya Tanzania inajivunia makabila mengi sana, zaidi ni la Waha. Hao ni wachapakazi, tena wamefanikiwa katika nyanja nyingi ulimwenguni. Nchi ya Tanzania inajivunia makabila mengi sana, zaidi ni la Waha. Hao ni wachapakazi, wamefanikiwa katika nyanja nyingi ulimwenguni. E Mungu, ninakuomba uokoe hawa Waha, uokoe na familia ya Baravungwa, wawe na mshikamano kwa majirani zao na machimbuko yao na nchi kwa ujumla. Lakini pia nakuomba uwakumbushe kwamba wadumishe amani uliowapa mwanzo, ikawa tunu kwao, wakaishi kwayo, ikawa sifa kwao, wasipoteze.
Familia Baravungwa ndio ukoo wangu, Mungu ameruhusu
Adamu, Amosi, Tuyehaga,
siyependa wa kwao, ukoo wake
na wapenda Muhagazi, Unonosi, wengine Lukozi,
Familia Baravungwa ndio ukoo wangu, ameruhusu nimezaliwa humo,
Tuyehaga na Kamulenga Nakobwa na Nzoia na wengine hao, hata kama sijataja, hao ndio familia yangu. Ndashimira Imana kubw'ubwoko bwanje, Imana ufashe, ufashe n'ubwoko bwanje. Ndabakunda, ndabashima bose, mwakeye, mwiriwe na mwadai.